Tunaendelea. Mwana wa Mungu, tunaendelea. Usije ukaingia majaribuni. Tunaendelea. Usije ukaingia majaribuni. Jambo la msingi sana hilo lizingatie sana. Kwa hiyo tunaendelea kwamba jaribu la tamaa ya mwili ambayo ni aina ya kwanza ya jaribu tumeliangalia pale. Mtu kujaribiwa kwa sababu ya maovu, jaribu la shetani, jaribu linalotoka kwa shetani, kwa ibilisi mwenyewe. Tumeona Yesu wakati amemaliza mfungo aliona njaa. Alipoona njaa, mjaribu akaja, geuza mawe yawe mkate. Kwa hiyo mjaribu anakuja kutokana na kile unachokitamani, kile unachokipenda ndicho ambacho mjaribu anakuja kukizingatia. Sema amen. Yamkini unaweza ukawa na jaribu katika mwili wako. Kwa mfano, mwili ukishasisimuka tu unahitaji kufanya ngono, tayari mjaribu anakuja, kama ni wa kike anakuletea wanaume wenye fedha zao. Ona yule, ona yule. Yule kiwa mume wako inawezekana yule. Na hiyo mume wako ulikosea. Huyu mume wako si huyu. Hem, kalale na yule, kalale na yule. Unaona ile jaribu na kuvuta. Mkaka unakuta shetani anakutoa kama alivyomchukua Yesu anampandisha mpaka juu ya kinara, anamuonyesha ulimwengu wote. Shetani atakutoa kupeleka barabarani, angalia yule binti, angalia umbo lake. Chukua namba ya simu wewe. Unachelewa nini? Chukua laka. Ako kabinti ka shule yako, kabebe. Kapandishe kwenye bodaboda. Kapeleke gesti. Fanya haraka. Unachelewa. Muona hilo jaribu? Muona hilo jaribu? Aha, twende tukaangalie kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa sababu ya tamaa, tamaa itaanza kukuvuta. Unaanza kuvuta. Ndio, huyo ndo mwanamke mzuri. Kamata, hebu mchukue, mshike bega, ondoka naye. Fanya haraka, fanya haraka. Watakuona. Chukua namba ya simu, utampigia usiku. Usiku mpigie. Mtumie message, fute message. Kwa hiyo ataanza kukuvuta, alafu unadanganywa. Unadanganywa kivipi? Huyo ndo mzuri. Angalia umbo lake, ni mzuri. Miguu yake. Umeona hiyo miguu? Hiyo miguu mizuri. Fanya haraka, haraka sana. Kwa mfano kama nataka fedha shekeli, atakuonyesha. Angalia ile fedha. Piga rushwa hiyo. Hebu mdanganye, mpige rushwa. Piga rushwa, kula hiyo hela. Itakusaidia. Utaongeza pale kwenye bajeti yako ya familia. Na unapiga rushwa. Unadanganywa na kuvutwa kwa sababu ya tamaa yako. Tamaa inakupeleka pabaya. Sema amen. Na ndio maana Paulo anasema katika Wakorinto wa pili sura ya 11 na ule mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 10 na mstari wa 3. Angalia anachokisema Paulo, anasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Kwa hila yake alivyomdanganya Hawa. Vile vile alivyomwambia Hawa, ati Mungu amewambia msile matunda. Anasema hapana, hatujaambiwa. Usikilize anavyokuja shetani, anakuja kwa hila ili akudanganye, akuvute kwa sababu ya tamaa. Unapenda chakula, atakuvuta kwenye chakula. Hutafunga. Unapenda hichi, anakuvuta. Unapenda wanawake weupe, anakuletea weupe. Angalia yule mweupe, ile rangi ile, vipi umeiona ile? Ile rangi ile, umekubali? Hem, fanya haraka, fanya haraka, mwende. Au unapenda wanawake waliobeba nyuma, atakuonyesha, angalia yule mwanamke nyuma. Angalia. Fanya haraka, kachukue namba. Unachelewa nini? Mbona anakudanganya alafu anakuvuta kwa hila. Sema amen. Sema amina. Akisha kukuvuta, Biblia inasema hivi, ukiendelea pale mbele katika kitabu cha Yakobo, anasema hivi, mstari wa 15, halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba, anapokuvuta, chukua ile binti, mpandishe kwenye bodaboda, nenda naye, tayari tamaa inaanza kuvuta, inaanza kuchukua mimba hapo. Nenda naye, unaenda naye guest. Mfue nguo, mfue nguo haraka haraka, usimsemeshe, atakuchelewesha. Unamvua nguo, hapa inachukua mimba. Unalala naye, unazaa mauti. Na mauti inazaliwa ndani ya muda mfupi sana, muda mchache sana umekwisha zaa. Kuna mimba za haraka sana. Mimba za miezi 7. Miezi 6 sio kabichi, mnasema miezi ngapi sio?
Mimba za haraka, amekutana naye mjini, mjajuana, ametoka wapi, mmeshapeana namba tayari, mmeshaenda gesti, mmezini. Tayari hiyo tamaa imechukua mimba, mimba ndani ya siku moja umeshazaa mauti. Ndani ya siku hii mauti imezaliwa. Only single day mauti imezaliwa. Hako katoto katakuwaje? Katoto hako ni hatari, katoto ka kipepo kalikozaliwa ndani ya siku moja ni hatari. Kisha juana tu siku moja. Sina nini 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 nini. Tayari. Tamaa imekomaa ndani ya siku moja, imekomaa hiyo tamaa, inabeba mimba, mimba inakomaa, inakomaa siku moja, sekunde ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya tatu, mimba imekomaa, dakika ya nne tayari imeshazaa. Hey, mimba za duniani, mimba za duniani ni hatari. Shukuriwe Mungu, Mungu anaweza kukutoa. Sisi wenyewe tulikuwa huko, tulikuwa huko. Kwa hiyo tunahubiri pia tuliyoyaishi ili wewe uweze kutoka huko. Shetani alitutesa sana, alitujaribu kwa sababu ya tamaa zetu. Unapenda wanawake wazuri, wanawake weusi, wanawake weupe, anakuletea. Fanya haraka huyo, unachelewa nini? Fanya haraka. Tayari umeshachukua namba. Siku hiyo hiyo umeshajaribiwa na umetenda dhambi. Ashukuriwe Mungu, tuma bikira katika Kristo Yesu. Sema amen. Mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kwamba mtu anaanza kuvutwa kwa sababu ya tamaa yake mwenyewe. Na Biblia inatuambia chanzo cha mabaya mengi ni kupenda fedha. Mwili unapenda nini? Kula vizuri. Sasa ili ule vizuri utakupate fedha, lazima itakusokota kwenda kwenye mabaya. Mbona yule baba yule ana hela, yule mkubalie, mkubalie yule, toka naye yule, atakuwa anakupa hela ya kula. Tayari umeshakubali kutoka naye kwa ajili ya elfu kumi kumi au elfu mbili mbili. Tayari umeshajaribiwa. Wewe ni mlokole lakini unatoka kwa siri na baba yule mwenye fedha. Kwa nini? Kwa sababu umejaribiwa kwa kile unachokipenda. Kile unachokipenda kimekuharibu wewe. Kile ambacho mwili unataka. Kwa sababu mwili ndo sehemu kubwa ambayo shetani anatumia kuwajaribu watu. Mtu yote aliyeushinda mwili. Ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 31, kwa huku kujisifu kwangu ninakufa kila siku. Hao ndo watu ambao walimshinda ibilisi na majaribu yake. Ndo huyo aliyesema mpingeni shetani. No, Yakobo, mpingeni shetani, mtiini Mungu. Ukimpinga shetani na kukimbia. Shetani tunampinga kwenye uwanja wa vita huu wa mwili huu. Tunapoua mwili kila siku tunamshinda shetani. Paulo anasemaje katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9? Sikiliza. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na ule mstari wa 26. Haleluya. Neno la Kristo Yesu linasema 26. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama sitae, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa. 27. Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isije nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Mwili ni wa kuutesa, kwa sababu kwenye uwanja wa mwili ndo kuna majaribu mengi sana. Kile mwili unataka ndo ibilisi atakukokota, atakujaribu, atakujaribu hapo hapo. Wazungu wanasema point of weakness. Mwanadamu point of weakness yake kwenye mwili wake. Ndio maana Biblia inasema atakayeona nafsi yake ataiangamiza, atakayeiangamiza nafsi yake ataiona. Ushindi katika ulimwengu wa roho, kanuni iko hivi, ni kupoteza. Unapopoteza ndipo unapata. Hata wanaotoa wanajua unapotoa ndipo unapopokea. Heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Sema amen. Heri zaidi. Kwa nini? Unapotoa maisha yako kwa Kristo na kutoa mwili wako kwa Kristo, kuutesa katika maombi wakati na usingizi. Unasema siwezi kulala mpaka nisome angalau hata sura moja. Hapo unautoa mwili wako. Mwili unaumia, lala wewe, lala. Lala, utaamka. Utaamka, lala. Unasema hapana, siwezi kulala saa hizi. Lala wewe, lala, utaamka. Unasema hapana, siwezi kulala mimi. Unapoendelea kukatalia mwili, unautesa mwili ili mjaribu ashindwe kukujaribu. Yesu akakuta wanafunzi wake wamelala, akasema kwa nini mnalala? Amkeni muombe, msije mkaingia majaribu. Kinachomfanya mtu aingie majaribuni ni kuutimizia mwili matakwa yake, mahitaji yake. Kile mwili unataka unakipa, kile mwili unataka unakipa. Hautakuja kumshinda shetani. Kuna wakati mwingine tunautesa mwili, tunautumikisha. Sema amen.
Sema amina. Hapa ninapohubiri hapa nimechoka balaa. Nimechoka, lakini ukiutii mwili ndo kwisha. Ndo kwisha. Huu mwili huu haujawahi kuridhika. Wewe jiulize toka umeanza kulala umelala miaka mingapi? Ukipiga hesabu ya muda uliolala na muda ambao hujalala, muda uliolala unaonekana mwingi sana kuliko muda wa kazi. Lakini mwili umeridhika? Hapana. Mwili bado unatamani kulala, hata saa hizo unatamani kulala. Lala, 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 lala. Mwana wa Mungu, jaribu la ibilisi ni jaribu baya sana. Lengo ni kufanya ushindwe, usiweze kusonga mbele. Sasa suluhisho namba moja, siongei sana leo. Suluhisho namba moja, mshinde shetani kwa njia ya kutesa mwili wako. Utakapomshinda katika jambo hilo, nataka nikwambie shetani atakukimbia. Haleluya. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Naendelea kukaribisha katika ujenzi wa kanisa. Toa sadaka yako, toa chochote ulicho nacho. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Toa chochote ulicho nacho. Mungu atakubariki. Kutoa ni moyo, kutoa ni moyo. Na Mungu anathamini sadaka inayotolewa kwa moyo wa kupenda. Asante sana wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine umetuma sadaka yako ya ujenzi. Wewe uliyetuma sadaka kwa ajili ya wengine, anasema tunasapoti kazi hiyo. Mungu akubariki. Wewe sema mtumishi na support tuendelee kusonga mbele, Mungu akubariki. Na wewe uliyetuma mtumishi ikajenge kazi ya Bwana hapo, jenga kanisa hapo, ili hata mimi nikija huko nipate baraka. Watu wanaoendelea kusali hapo niendelee kupokea. Tunasema asante. Mungu akubariki. Mama yangu shalom. Shalom. Uko gaibuni, shalom. Wow. Mungu akubariki sana. Najua unajua nakusalimia wewe. Asante sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Barikiwa sana. Amen.